Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mstahiki Meya amezungumza mambo mengi mazuri akisema kwamba Mheshimiwa Rais ameleta mengi sana ameyafanya, ni kweli. Na hili la Qur'ani basi inshallah liwemo katika hayo kwa uwezo wake Allah subhanahu, yasiwe mengi na hili liwemo, kwa sababu unalisimamia. Angalau kulisema hivyo nimeona nikukumbushe. Na niseme kwamba baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hili jambo ni jambo zuri kweli kweli. Uzuri wake limezalishwa. Nikimwangalia ndugu yangu kaka yangu Sheikh Saidi Abri, namuonea wivu kwa zalisho hili ambalo amelizalisha. Ila nasema Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na salama na amani na ampe afya iliyokuwa nzuri. Vijana huwa tunakaa nao katika masala haya, kina Mudathiri kama mlivyowaona, kina Shabani Sendwa, kina Cholobi, kina Mshana na wengineo. Lote hili ni zalisho la Dhinureyn Islamic Foundation chini ya ndugu yangu kaka yangu Sheikh Saidi Abdi. Mwenyezi Mungu akupe taufik na uzidi kusimamia zalisho hilo inshallah. Kumpata mgeni rasmi, nikisema ndugu mgeni rasmi, na niseme kwamba Mungu akulipe kheri nyingi sana na akufanikishie katika mambo yako yote yale ambayo unayoyakusudia, na Mungu akuhifadhi hifadhi iliyokuwa nzuri wewe na familia yako. Sisi tuna taratibu zetu za heshima ya serikali. Vijana walipiga kelele, mgeni rasmi tutampata wapi? Na ndugu yangu mdogo wangu mkuu wa mkoa, ni mdogo wangu kwa mjomba wetu Nyamakali. Sasa nikampigia simu akaambia niko Dodoma. La, subhanallah, mashindano yetu lazima huwa yanakaa chini ya mkuu wa mkoa, awe Muislamu au asiwe Muislamu, ndio taratibu. Sasa hayupo, utafanyaje? Tutampataje? Vijana wakawa wanapiga kelele. Nikamwambia inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini akaniambia kwamba tarehe 5 mwezi wa 3 utakuwa ofisini. La, mbali, zimebakia siku mbili. Nitoe shukrani zangu za dhati baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Rita Kabati amefanya kazi nzuri vile vile, kama vile ambavyo alivyoifanya katibu wa chama chetu, chama tawala, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Said. Akaambia hilo limekwisha. Nilipomwona mkuu wa wilaya akaambia Mheshimiwa Ulega atakuja. Kaona kama ndoto, tunakuomba wewe kwamba atakuja Mheshimiwa Ulega. Na kweli mheshimiwa umekuja. Mwenyezi Mungu ajalie hatua ile uliyoikanyaga inshallah iwe ya kheri. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niseme kwamba safari hii ni safari ambayo iliyokuwa nzuri ya matarajio. Kesho kutwa nadhani yawezekana tukazidisha taratibu hizi za mashindano na zikaboreka zaidi, kama alivyosema mstahiki meya kwamba ziwe hata viwanjani. Tunataraji kwamba tupate msaada zaidi kutoka hata serikalini ili kwa kuwashika vijana au wasimamizi wanaosimamia hili jambo ambalo ni zao la taasisi ya Dhinureyn chini ya ndugu yangu Sheikh Said Abdi. Mwenyezi Mungu.
Sheikh, afya iliyoko imara, ili uzidi kusimamia na kuzalisha matunda kama haya. Haya yote utayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si masala ya kimchezo mchezo, yakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yajalie wewe katika mema ya mizani yako, siku ambayo hainufaishi mali wala watoto. Mgeni rasmi, nikukaribishe kwamba karibu hapa Iringa, na kazi iliyokuleta nataraji utaifanya kwa ufanisi. Nimewalea vijana hawa katika haya, na wao mashallah wameona kuna haja ya kuunga mkono hili jambo kidhati, wakaona kuhudhurisha au wakukaribishe rasmi katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sina mengi ambayo ya kusema, lakini napenda kwamba na mimi nimalizie kwa kusema, ndugu mkuu wa mkoa, ndugu yangu, mdogo wangu, elewa kwamba haya mashindano rasmi unakabidhiwa wewe kwa kuyalea kwa muda wote utakapokuwa Iringa. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu waziri, karibu sana Iringa. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa na mwenyekiti wa taasisi ya Dhinureyn, Mheshimiwa Meya na Mheshimiwa mkuu wa Shekhe wa wilaya Sheikh Salum na waalikwa wote, karibuni sana katika kuhitimisha mashindano haya ya Qur'ani tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipopata taarifa kwamba umekubali mwaliko wetu, nilijisikia aina fulani ya aibu kwa sababu ulishanialika kwenye shughuli zako zaidi ya mara moja, na zote nilikuwa nikitoa udhuru wa kuwa na shughuli nyingi, lakini subhanallah, ulipopata taarifa hiyo pamoja na majukumu mengi ambayo ulikuwa nayo, ukaahidi kwamba utashiriki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila hatua ulioichukua iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi, lakini sababu ya kunyanyuliwa daraja vile vile. Ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu ya Dhinureyn Islamic Foundation ni taasisi kongwe katika taasisi kongwe nchini. Tangu mwaka 1984 inafanya kazi. Wakati huo sisi wengine tunasoma, tumeikuta ipo na alhamdulillah imepanuka kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi inafanya kazi Tanzania nzima katika sekta tofauti tofauti. Tupo katika sekta ya elimu, tuna shule kuanzia nasari mpaka A-level ikiwepo Iringa, Dodoma, Singida, na tuna matarajio ya kuwa na shule za maeneo mengine. Tuna vituo takriban vitano vya mayatima ikiwepo Iringa, Dodoma, Singida na Arusha. Lakini vile tunajishughulisha na masuala ya maji na uchimbaji wa visima kwa ajili ya kuwasaidia wananchi vijijini. Tunajishughulisha vile na masuala mbalimbali ikiwemo ya kusaidiana na serikali katika yale ambayo inakabiliana nayo, hususan katika mkoa wetu wa Iringa tuna tatizo la udumavu, tuna tatizo la ukatili wa kijinsia, tuna tatizo la HIV AIDS. Yote hayo taasisi yetu imekuwa ikishiriki katika programs tofauti tofauti kuweza kuisaidia serikali na kuisaidia jamii kwa ujumla kuondokana na hayo ambayo yanawakabili. Kwa hiyo ni taasisi kongwe na tunashukuru. Nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wetu ambaye yupo hapa, atakuja kuzungumza baada yangu inshallah. Lakini hii ni picha fupi tu ya taasisi yetu ya Dhinureyn, na tungependa kuwakaribisha viongozi wetu wageni, mkuu wetu wa mkoa mpya ndugu yetu Peter Serukamba, mdogo wangu pale Heri James, waweze kututembelea katika ofisi yetu, waone tunachokifanya, na inshallah tuweze kubadilishana uzoefu na tuangalie ndugu zetu wanatuambia nini ambacho wanatuomba sisi tuweze kuwasaidia. Mwisho kabisa nishukuru sana kamati ya maandalizi. Kusema kweli kamati imefanya kazi kubwa mpaka sisi tunatoka hapa leo kuzungumza na watoto wa kufanya kazi ni baada ya fadhila za Mwenyezi Mungu, ni fadhila ya kamati ambayo imekaa kule mwisho ikiongozwa na mwenyekiti ndugu yetu Mudathir. Wamekuwa hawapumziki usiku na mchana kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa.
Lakini ni jambo kubwa, na tungeomba kwa nafasi yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kama itakupendeza, kuwahimiza ndugu zetu wafanya biashara wengine tofauti, watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kipato, kuweza kusapoti kamati hii, kusapoti mashindano haya ambaye yanawakilisha eneo kubwa sana la nyanda za juu kusini, ambalo tunalifahamu kwa mazingira, kusema kweli ni mazingira kuna changamoto nyingi, ili tuweze kufikia katika yale malengo yaliyokusudiwa ya kufanya musabaka huu ukawa ni musabaka ambao utajumuisha watu wengi na tutaufanya katika uwanja wa Samora. Kwa hiyo ningekuomba sana kama itakupendeza uweze kutoa wito, na naona haikuandaliwa harambee yote, lakini sijui kama itapatikana itakuwa ni nzuri zaidi ya kuweza kusaidia kamati hii iweze kufanya kazi yake vizuri zaidi katika mwaka unaokuja. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake kutukusanya hapa. Mwenyezi Mungu ajalie mkusanyiko huu kuwa mkusanyiko wa kheri na baraka na utulivu. Shukrani zote zinamwelea Allah subhanahu wa ta'ala. Nimesimama hapa mbele yenu, ni mmoja miongoni mwenu, sina zaidi ya kumtarajia Mwenyezi Mungu ucha Mungu kutoka kwake mimi na nyinyi. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, natoa pongezi na hongera kubwa sana kwa kamati iliyoandaa hizi shughuli ambazo tarehe yake ni ndefu sana. Pia natoa shukrani za dhati kabisa kwa ndugu yangu Sheikh Abdullah ibn Khamis Ulega. Tumefurahi sana kusikia kwako kwamba uko na sisi hapa. Ni neema Allah subhanahu wa ta'ala huwachagua waja wake. Nataraji Mwenyezi Mungu amekuchagua uwe katika hadhara hii ya Qur'an. Hii hadhara ni kubwa sana, tusichukulie wepesi wepesi. Kila aliyehudhuria amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile kitabu hichi ni kitabu cha ulimwengu, kitabu kilichoshuka kwa umma wote, kwa rangi zote na mataifa yote, na kila mmoja analijua hilo jambo. Baada ya kumshukuru yeye na kufika kwake hapa, namshukuru mkuu wa mkoa ndugu Peter, karibu sana. Namshukuru mkuu wa wilaya Heri James, karibu sana. Mstahiki meya, wengi napenda niwataje wote, lakini itifaki huzingatiwa. Nimkaribishe mgeni kutoka Misri ambaye ndio msimamizi wa kituo cha Kitanzini cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Sheikh Sari. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik fi hadrati al-Quran. Bila shaka wote nawashukuru mliofika hapa, mahudhurio yenu ndio mafanikio ya hili jambo, lakini mimi naona mafanikio yenu nyinyi ni hadhara hii na Qurani hii. Mumuombe Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maisha mema. Pia nafikisha salamu kwa serikali ijue kwamba hadhara hii ina mchango mkubwa katika kujenga maadili, ambaye kuanzia rais wetu na viongozi wetu wa kitaifa wanalalamika kwamba kuna mmomonyoko wa kimaadili. Dawa yake na tiba yake ni kuipa nguvu nafasi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qurani, Mema na taifa ambalo linaweza kuwa taifa bora la kesho kuliko taifa tulilonalo hivi sasa. Pia shukurani zote nazitoa kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Iringa na wananchi wa mkoa wa Iringa na mashehe wa mkoa wa Iringa jirani, wametupa salamu na pongezi. Hakika nyanda za juu tuko pamoja, tumeshikana katika kujenga maadili na kujenga taifa lililokuwa imara. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Pia katibu ameeleza kuhusu Dhinureyn, sipendi kurudia, lakini napenda kukumbusha moja katika kazi ya Dhinureyn, mambo ya afya. Afya, taasisi ya Dhinureyn imejitahidi sana, huenda haikuonekana hapa Iringa kujenga hospitali, lakini imejenga mkoa wa Pwani hospitali mbili, imesaidia vifaa vya tiba. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Tunaiomba serikali kwa kupitia waziri, tupewe nguvu taasisi za dini kuweza kuwasiliana na wafadhili na kufanya mambo yawe mepesi, manake matunda yameshaonekana. Tunangoja nini kuonekana kwamba tunafanya mambo mazuri? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linajitahidi kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa wote wanaoshirikiana na baraza pamoja na taasisi, wote tunabeba mzigo mmoja pamoja na serikali yetu tukufu. Hakika Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatuhu, watu wanaisoma Qur'ani au wanaihifadhi Qur'ani, ikiwa hata juzu amma au qul huwallahu ahad ni thuluth ya Qur'ani, umeshakuwa wewe ni mtu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishakuwa ni mtu wa Allah subhanahu wa ta'ala, unataraji nini katika dunia hii? Ukiwaambiwa wewe ni mtu wa kiongozi wa taifa au wewe ni mtu wa mfalme, unajisikia raha kabisa. Kwa hiyo tujisikie raha wote tuliobeba Qur'ani au tunaishiriki katika Qur'ani au tunaisaidia Qur'ani, hasa hasa walimu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na wapa pongezi walioandaa hawa watoto katika mashindano haya wakishirikiana na kamati, na hawakuona ajizi. Shule au madrasa hazikutaka kujionyesha mbele, wana watoto wazuri wanaishinda shule zote hata za Dhinureyn, lakini wamekubali kushiriki na kuwaleta watoto wao ili waonekane katika hadhara hii wamebeba Qur'ani. Pia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarudi pale katika kujenga tabia njema au maadili mema. Hiyo unaipata katika suala aliloulizwa Bibi Aisha, hadithi yake kwamba alivyoulizwa nini tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema khuluquhu alquran, tabia yake ni Qur'ani inayotembea. Kijana akihifadhi Qur'ani si rahisi kuingia katika ujambazi au wizi au jambo lolote. Tujitahidi tuwalee watoto wetu katika jambo hili. Hakika tuna mengi ya kuyasema, lakini amri hii au jambo hili tulibebe kwamba ni jambo la kitaifa, tusaidiane katika kupeleka masomo ya dini katika maisha yetu.